Naam, karibu tena mtazamaji, ungali nasi katika kipindi cha Mwanga Uongozini. Unatazama runinga ya MBCI na siku ya leo tukipigia darubini hali ya uongozi ilivyo katika nchi yetu ya Kenya. Na kwenye kipindi niko na mchanganuzi wa masuala ya uongozi na siasa katika nchi yetu ya Kenya, ni mhandisi ama injinia Crispus Wathimba. Shukrani sana kwa michango yako na vilevile kwa kuweza kutupatia hisia zako kupitia anwani zetu ama mitandao yetu ya kijamii kwenye runinga ya MBCI, kipindi cha Mwanga Uongozini, na moja kwa moja utakuwa unaendelea kushirikishwa. Naam, mhandisi, wacha sasa tuweze kuangazia swala hili ambalo limegonga vichwa vya habari na litaendelea kugonga mpaka wakati ambapo tutaweza kuona bajeti ikiweza kuangaziwa ama kupitishwa katika mwezi wa Juni. Naam, huu mdahalo wa bajeti binafsi ukiangazia haya mapendekezo ambayo yanatarajiwa kuweza kufikishwa na kuwasilishwa pale bungeni, kuna baadhi ya maswala, japo serikali imeweza kujitokeza ikisema ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kuondolewa na ya ambayo yataweza kumsaidia na labda hata kumnufaisha ama kupatia afueni kwa mwananchi. Binafsi vile ambavyo umechunguza, unafikiri ni mzigo ama kidogo serikali imejaribu kuweza kufanya mambo kuwa wastani?
Mimi ningesema hivi, mimi naona nia ya serikali ni nzuri kwa sababu pale katika ile bajeti ni kujaribu kwa njia yoyote kuinua maisha ya mwananchi wa kawaida. Ile hali kwamba utahakikisha kwamba ukienda pale hospitali gharama ya afya ya matibabu iko chini. Ukienda pale shuleni mtoto wako atapata masomo ambayo yanafaa kwa gharama ambayo sio mzito. Ukienda sokoni utapata chakula kwa gharama ambayo haikudhulumu.
Okay.
So hiyo ndio nia iko pale. Lakini hii bajeti inajaribu kufikisha hayo matarajio kwa kuleta mambo ya ushuru mwingi sasa kwa mwananchi wa kawaida ili baadaye tuweze kufaidika.
Naam. Okay.
Ni kama vile unaweza enda pale ukope pesa ufanye biashara alafu baadaye upande kupata faida. Hiyo ndio nia ya serikali. So na serikali haitaki kwenda kuomba pesa kwa gharama ya kubwa kule kwenye soko.
Naam. Naam.
Inataka kuomba wewe mwananchi wa Kenya pesa yako kwa kupitia ushuru ili itumie hiyo pesa kukujengea nyumba, kuhakikisha kwamba gharama ya hospitali iko chini, kunahakikisha kwamba ukizeeka utapata faida ya pesa yako, ukienda shuleni watoto wanapata masomo mzuri. Hiyo ndio nia. Lakini nani ata invest kwa hiyo faida? Ni wewe mwananchi. Hapo ndio kizungu iko mingi.
Hapo ndio kuna mambo.
Kwa sababu Wakenya kutoka independence tumetegemea usaidizi wa nje.
Naam. Mm-hmm.
Hatujawahi jua kwamba sisi pia tunawajibika kuingia kwa mfuko wetu zaidi kujenga ili tuwe na uchumi ambao unafaa.
Na Wakenya ukitazama baadhi ya wakosoaji wa mapendekezo kama haya wanasema kwamba tayari Wakenya wako na mzigo mkubwa sana. Wanasema kwamba tayari kuna mambo mengi sana ambayo wanatozwa. Na unafikiria katika labda sasa kuweza kuwatoza zaidi kutaweza itakuwa ni vipi? Unafikiria kwamba serikali kweli itakuwa inafanya ama itakuwa ni inawahujumu wa Kenya ama itakuwa inawanufaisha wakati ambapo labda hata inazidi kuweka makali? Unafikiria kwamba kungekuwa na njia mbadala ambazo serikali ingeweza kutumia ama hii ushuru tu ndio njia pekee ambayo ilikuwa imebaki ya kuweza labda kufanikisha miradi yake na ajenda yake?
Unajua sasa hii ile kitu najaribu kutafuta ile maneno ambayo mwananchi ataelewa ni kwamba tuko na uchumi ambao tunataka, ambao unaweza kudumu maisha yetu kwa njia mzuri sana, a comfortable life. Lakini tuko na uchumi ambao huwezi tufikisha hapo sasa. Na tukihitaji kufika pale itabidi tuwajibike zaidi kama wananchi ili tuweze kufika hapo. Ni kama vile ukitaka kujenga nyumba yako nyumbani, unaambia familia yako tulikuwa tunakula nyama siku tatu kwa wiki, tutakula siku moja kwa sababu tuko na mradi.
Kwa sababu tuko na mradi. No.
So Wakenya lazima wa understand kwamba huu ni mradi.
Okay.
Sawa? Mradi wa kujenga nyumba, mradi wa kuhakikisha kuna chakula ya kutosha, tuko na masomo mzuri. Huu ni mradi.
Na ukikamilika Wakenya watarejelea kukula nyama.
Na nani analipia huu mradi?
No.
Itabidi sisi wenyewe tulipie huo mradi. Hapo ndio labda Kenya Kwanza ilikosea kuambia Wakenya tuwapatia huu mradi lakini nyinyi ndio mtaulipia.
Kenya Kwanza ikitafuta kura ilisema tutawapea huu mradi, lakini nyinyi hamtaulipia.
Haikusema hivyo no. Mm.
Lakini vile Kenya Kwanza imeingia kwa serikali, imekuta kwamba huu mradi lazima Wakenya wenyewe wa ulipie.
Okay.
Na ndiposa wakati Ruto aliingia hivi, wakati wa kwanza alianza kusema mambo ya saving. Sisi kama Wakenya hatusave ya kutosha, hatutwezi ushuru wa kutosha. Anaanza kusema sasa ushuru wetu kulingana na GDP uko chini, saving yetu kama nchi iko chini.
Okay.
Hao ndio maneno yameanza kuingiza kwa kichwa ya kwa minds wa Kenya.
Mm-hmm. Okay.
Na Wakenya hawajakubali. Wakenya wanajua serikali ndio kila kitu, serikali saidia, lakini wajui serikali saidia imekuwa ikikusaidia kwa sababu imesaidiwa na wengine kwa gharama. So Ruto anasema badala ya kutumia usaidizi kwa umetoka nje ambao uko na gharama, mbona sisi wenyewe tusikubali kujifinyilia kidogo ili tuachieve huu mradi wa maisha mazuri baadaye.
Mm-hmm. Swala nzuri sana hapo ile ambalo umeweza kusema. Naam, katika kuweza kuangazia hili engineer, kwa sababu tunajua ni fedha, ukiangalia vile ambavyo labda serikali sasa inataka kukusanya ushuru huu kwa wingi, na tunajua kwamba pale vile vile iko na kibarua hata cha kuweza kulipa madeni ambayo tayari ilikuwa imeshachukuliwa na serikali zilizopita. Naam, ushuru huu utaangazia vipi ulipaji wa hayo madeni na vile vile hata kuweza kuangazia ile harakati ya kuboresha masuala ya uchumi katika nchi yetu ya Kenya?
Saa hii bajeti yetu ambayo tunahitaji ili tulipe maushuru, tulipe madeni na tulipe mishahara na nini ni kama trilioni 3.3.
Okay.
Sawa? Ile tunaokota kama nchi ni trilioni 2 nukta kidogo hapo juu, na itabidi tuombe zingine. Sawa? Tukaweza kuokota ushuru wetu hata ufike trilioni 4 vile anaangazia, tutakuwa tumelipa madeni yetu, tumelipa mishahara yetu, tumehakikisha afya na masomo na kila mahali huduma za serikali ziko sawa.
Naam. Ziko sawa.
Lakini hatujafika hapo, tuko mbali na mahali tunahitaji kufika ili maisha yetu ikue sawa.
Mm. Mm.
Lakini kufika hapo ni nani atatufikisha? Hatuwezi rudi tena kwa benki za nje ama benki zetu hapa ama China, kwa sababu hiyo itatuhakikisha kwamba tutazidi kukua pale chini kila wakati, because tukiendelea kuomba nje gharama yetu ya serikali itazidi kuwa kubwa na haitatusaidia.
Kwa kuwa. Okay.
Hiyo ndio challenge tuko nayo.
Mm-hmm. Na ni vipi basi engineer, unafikiria kwamba basi serikali inaweza, kwa sababu itabidi iweze labda kufikiria zaidi katika ile kwa kimombo ambao wanasema ile kuexpand your tax base ama kuweza kupanua ushuru wetu, ama ni
Tuko na mambo mbili tunahitaji. Tunahitaji kwanza kuleta confidence kwa nchi ya Kenya. Unajua ile kitu tuko nayo kubwa, hatuna confidence kwa vitengo vyetu vya serikali. KRA ikiokota pesa inapeleka wapi?
Okay.
Unanielewa? EACC ikishika mtu ambaye ameiba mali ya serikali anapelekwa wapi? Hiyo ni kitu moja, confidence. Number 2, ni wangapi ambao hawalipi ushuru tunatakiwa tuwalete kwenye kulipa ushuru?
Ushuru. Okay.
Na wakishalipa hiyo ushuru inaenda wapi? Inaenda kufanya nini? So lazima tuanze kujenga hiyo confidence. Na ndio mzuri unaona KEMSA akisikia kuna wizi ondoka, akisikia mambo ya sukari ondoka. So kama anaweza enda akibuild hiyo confidence pole pole, ndio Wakenya wanaamini kwamba hata tukupatia shilingi 5 tuko na ile hakika kwamba hiyo shilingi 5 itafikia watoto wetu shuleni, itafika hospitali zetu, itafika kwa barabara zetu, tutapata maji, tutapata stima kwa njia ambayo inafaa.
No. Mm-hmm. Jambo la.
Lakini hatutakiwi tulipe ushuru nusu ya ile pesa tunaokota tunapata kama mshahara, na baadaye tuende hospitali tulipe, tuende shule tulipe, stima yetu tulipe kwa gharama juu, maji tulipe kwa gharama juu, unaelewa? Kwa barabara ni kuna mashida, na yetu tumelipa ushuru wetu nusu ya mshahara.
Mm-hmm.
So ile kitu anahitaji ni kubuild ile confidence na kupigana na ufisadi, kuondoa wote ambao wanaguzana na ufisadi, na hata wenye wameiba kwa hiyo serikali nyingine waende watafutwe, hiyo mali irudishwe kwa serikali.
Naam. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
kwa wale wananchi wa Kenya, ifanye maendeleo.
Mhm.
Kama umeiba pale county na umejenga flats zako zina manyumba 20, nyang'anywa hiyo flat, iwekwe kwa soko ama ikuwe ni mali ya county, ilete kusaidia kujenga uchumi wa hiyo county.
Mhm. Naam. Kweli kabisa.
Lakini kama hatutapata ile confidence ya kwamba hii pesa yetu tukikupatia wewe kama serikali haitatusaidia, tutakuwa tukipiga makelele popote ushuru utaguzwa.
Mhm.
Nchi ambazo zimeendelea zinatoza ushuru mkubwa sana, lakini watu wa hizo nchi wanajua akienda hospitali haki yao, akienda kwenye shule mpaka university haki yao, akienda pale mahali anaishi kuna maji, kuna barabara, kuna security, haki yake.
Haki yao. Haki yao kweli. Wow. Naam.
Lakini sasa wewe ulipe hiyo ushuru yote na kutoka pale nje umepigwa ngeta, hiyo ni nini?
Mhm. Mhm.
Wale askari yako pale, ukienda kumwambia nisaidie, na kuambia leta pesa ya mafuta, na yeye ako na mshahara, hiyo ni nini?
Mojawapo ya maeneo ambayo vile vile yameweza kuwakera Wakenya wengi sana, injinia, ni ada hii ambayo inataka kuweza kutozwa, ada ya nyumba. Naam. Unaiangazia vipi ile kwa kimombo feasibility, practicability yake, unaona iko sawa, hususan katika hiyo hali ya nyumba, kwa sababu ni mamilioni ya Wakenya ambao hawana nyumba. Itaweza gharimu nini mpaka serikali iweze kuhakikisha kwamba Wakenya wengi sana hivi wameweza kunufaika, iwapo itaweza labda kuendeleza ama itaendelea na hii wazo yake ya kuweza kuwatoza Wakenya ama wale ambao ni waajiriwa asilimia hii 3?
Ile shida iko hapa ni kwamba wale ambao wanaambiwa walipe ushuru, wengi wao wako na mpango wao wa kujijengea manyumba.
Naam.
Wengi wao, kila mtu ambaye analipa ana mshahara wake analipaka pay, niweza kuhakikisha kwamba ako na kaploti mahali amenunua, ama ako na ka project mahali anajenga, ama ameshakopa loni ya kujenga. Hiyo ni ukweli. Mtu yote ambaye anapata mshahara na analipaga serikali ushuru ya pay, hiyo inaweza kuhakikishia kwamba karibu 90% wako na mpango yao ya kujitafutia, hana kuwa na haja.
Kumaanisha kwamba hatakuwa na haja ya kujengewa nyumba.
Wale ambao wanajengewa wengi wao hawalipi ushuru, kwa sababu ukiangalia hii nyumba 200,000 kwa ploti ya eka 50, na mimi nina mpango yangu ya 50 by 100 pale Kiamunyi, utafikiria naenda kujifinyilia pale? So ile tatizo tuko nayo, makelele, uchungu uko wenye ambao wameshapanga maisha yao na wanaambiwa lazima walipe hii pesa, lakini wenye watafaidika ni wale mahasla pale.
Itakuwa. Naam, naam. Mhm, mhm. Okay.
So hapo ndio changamoto iko. Nia ni mzuri, nikwambia nia hii mambo yote ni mzuri, pia wakati ni mbaya wa wakati unaleta haya mpango ya nyumba, kwa sababu Uhuru Kenyatta alijaribu akashindwa.
Mm. Naam. Mhm.
Mimi ningeomba serikali ni ile kitu wangefanya mzuri ni kucreate environment ya kwamba mimi kama investor ninaweza jenga nyumba zangu na ziingie kwa soko kwa njia ambayo ni rahisi, na Wakenya ambao wanataka kununua wanunue.
Okay. Oh, no, no.
Wakati Kibaki alikuwa anafungua mambo ya sekta ya ujenzi wa manyumba, hakuenda kujengea watu manyumba wote. Alijenga Kibera, yes, kidogo, lakini hapa pengine sijui Kilimani, Kileleshwa, wapi mahali manyumba zimejengwa Nairobi, ni watu investors ndio wamejenga, lakini kwa sababu ile environment ya investment imewekwa. Ukienda Kitengela, sio Kimao, huko kote kumejengwa na watu binafsi. Hata Nakuru hapa Kisumu ni watu binafsi. So ile kitu tungeomba, kwa sababu kumeonekana kuko na watu ambao wako na pesa na wako tayari kuinvest kwa real estate, ni nini tunaweza wasaidia ili waendelee kuinvest zaidi?
Okay.
So tungeweza fanya hivi, hiyo shamba unasema serikali inapeana, ipee huyo mwekezaji. Nafungua pia mashamba zingine mingi ambazo sio za serikali. Fungua mashamba zote ama hata zile ziko na watu binafsi, kwa kuhakikisha kwamba kuna barabara mzuri hapo, kuna maji, kuna sewage, kuna stima, kuna police station, kuna hizi vitu zote ambazo zinafanya watu wakaribie huku. Ati ya kwamba nikiambiwa niishi kilomita 40 kutoka Nakuru town ama Nairobi town, Nairobi city, ninajua ninaweza fika kazini kwa saa moja ama nusu saa, kwa sababu kuna barabara mzuri, na nimeacha familia yangu mahali pazuri.
Pazuri. Naam.
Sio lazima nikuje tufinyane karibu na town. Umenielewa? Na hiyo sasa itafanya watu ambao wanataka wawekezaji wa manyumba wataenda huko waanze kujenga manyumba na wauzie wale ambao wanataka. Tena uende kule mabenki waambie kila mtu ambaye anapeana loan ya kujenga ya kununua nyumba tu, riba ikuwe ni ndogo sana. As long as ni mortgage, riba yake iko chini. Utakuta watu wameanza kukua na because hiyo 6% unakata kwa mshahara yangu, si uipeleke kwa kama relief kwa bank, alafu bank iniletee mimi kama relief kwa loan yangu, nikope loan kwa pesa kidogo. Hala na wewe serikali uhakikishe kwamba mahali naenda kujenga kuna stima, kuna maji, kuna kila kitu. Nitakosaje kujijengea nyumba ile nataka?
Kweli, kweli, kweli. Naam, labda kwa mwisho tu tukimalizia, engineer, kwa sababu vile vile tunajua kwamba ule utulivu wa nchi, ile amani, yale maridhiano na ukosefu wa msukosuko vile vile ni nzuri sana ama ni kiungo muhimu sana katika kuweza kuhakikisha kwamba nchi inaendelea vizuri hata katika swala la kiuchumi. Na katika siku za hivi karibuni Wakenya wengi labda wameweza kushuhudia Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kwa njia moja ama nyingine wakikutana kwa mara ya kwanza kabisa labda baada ya uchaguzi. Unafikiri inaashiria kwamba sasa kutaweza kukuwa na hali nzuri ambayo imeweza kutulia na kwamba yale mabishano ambayo tulikuwa tumeshuhudia pale awali yataweza kukosekana?
Unajua kile maandamano imeweza kuoneshana ni kwamba hao wanaume wawili wakiachiliwa wapigane watamaliza nchi, na sisi wananchi ndio tunaumia, wao hawaumii. So nafikiri wamefika mahali wakaona hakuna haja tuvurutane. After all, hii ni mchezo ya siasa. Hakuna bora, hakuna Wakenya wanafaidika na hii maandamano.
Okay.
So ni mzuri tuanze kuona wakiongea. Lakini ile kitu naomba, kama serikali ni ya Kenya Kwanza, isikuwe ni ya Kenya Kwanza na Azimio. Ikuwe ni Kenya Kwanza peke yake, Azimio ndio inachunga serikali.
Naam.
Because tukikosa hiyo upinzani, tutaumia sisi kama wananchi.
Okay.
Serikali itaenda ifanye chochote inataka kwa sababu wako pamoja na upinzani.
Na upinzani.
Hiyo tu, wacha tukue na upinzani ambao unafanya kazi ya upinzani. Mimi ningeomba kuwe na ofisi kuu ya official opposition leader. Na pia kwa opposition wakuwe na wale ambao tunaita shadow ministers ambao wanaangazia kila kitengo cha serikali na kusema mnafanya hivi hivi, itakiwi hivi. Lakini saizi hata ukiuliza serikali, I mean upande wa upinzani, other than maandamano ya kusema maisha ni ngumu na IEBC, ni nini ingine? Tunatakiwa pia opposition iingie pale inachunguza serikali, nini unafanya, hii inafanya, nini inafanya. Hii mambo ya KEMSA na nini ingine yote, wakuwe wako mbele, wanajua hii maneno.
No.
Yeah.
Injinia Mhandisi Crispus Wathimba, mchanganuzi na vile vile ambaye anaangazia masuala haya ya uongozi na vile vile masuala ya siasa katika nchi yetu ya Kenya. Shukrani sana kwa muda wako siku ya leo katika kipindi cha Mwanga Uongozini.
Asante sana.
Naam, kufikia hapo basi mtazamaji, ndipo tunatia nanga kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini kwa siku ya leo. Tumekuwa tukiangazia hali ilivyo katika nchi yetu ya Kenya.